Hiyo ambayo unaitazama ni mandhari ya Mlima Meru, mlima ambao unapatikana katika wilaya ya Arumeru, wilaya ambayo inapatikana hapa katika mkoa wa Arusha. Mkoa huu wa Arusha umeshuhudia siku 6 za moto zinazoongozwa na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda katika ziara ambayo imekuwa gumzo kote nchini Tanzania. Hii ni Wasafi Media na hapa tunakuletea baadhi ya mambo ambayo yamefanya ziara hii ya mkuu wa mkoa Paul Christian Makonda kuwa gumzo kote hapa nchini Tanzania. Naitwa Kelvin Raphael, nyuma ya kamera ni director Jimmy Pro Gallery. Ziara hii ya siku 6 ilianza kuzua gumzo siku ya kwanza kabisa katika mitandao mbalimbali ya kijamii mara baada ya watu kuuliza kuhusiana na aina ya magari pamoja na msafara ambao amekuwa akiutumia mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda. Watu walikuwa na mawazo tofauti tofauti kuhusiana na hili, wengine wakisema ni matumizi mabaya ya fedha za serikali na wengine wakisema kivipi mkuu wa mkoa anatembea na magari mengi namna hiyo katika msafara. Ila baadaye akaja kuliweka sawa kwamba yamefanyika yote hayo kwa nia moja tu ya kutangaza utalii wa Arusha, kwa nia moja tu ya kuweza kuinua na kuonyesha ushirikiano kati ya wadau wa sekta ya utalii pamoja na serikali ya mkoa wa Arusha. Mara baada ya swala la msafara kuzua mjadala, swala lingine la pili ambalo limezua mjadala ni kauli mbalimbali ambazo zimetolewa na taasisi lakini pia mashirika pamoja na watu binafsi wakisema ya kwamba ni udhalilishaji. Ni kauli gani hizi ambazo zimepelekea kuzua gumzo? Ni pale ambapo tulifika katika wilaya ya Longido ambapo Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, alionekana kukerwa na kuchukizwa na majibu ambayo alipewa na mmoja kati ya watendaji ambaye ni jinsia ya kike. Huyo naye akazua gumzo kweli kweli na watu wengi wakatoa matamko akiwemo mwenyekiti wa UWT Taifa Mary Chatanda. Mara baada ya hapo shughuli ikawa inaendelea ambapo sasa tukafika katika kutatua kero za wananchi. Hapa napo pia gumzo likazuka kwa sababu ikafahamika katika miradi mingi ya mabilioni ya shilingi kuna kitu ambacho sio kizuri, kwa maana ya kwamba fedha zinatumika nje ya bajeti. Hapa napo pia naye akaweza kulifuatilia kwa uzuri kabisa na kugundua kuna mengi ambayo yapo, mfano katika miradi ambayo tumepita Longido, lakini hata hapa Arumeru, Karatu pamoja na Monduli, kote huko kwa zaidi ya asilimia 60 kunaonekana ya kwamba mambo hayako sawa. Swala lingine ambalo limezua gumzo mbali na masuala ya ukaguzi wa miradi ambapo kumeonekana pengine mambo hayapo sawa kwa zaidi ya asilimia 60 ni swala la kutatua kero za wananchi. Swala la kero nao likawa limezua gumzo kweli kweli, kwa maana ya kwamba kila mwananchi akitamani kumsikia Paul Makonda pamoja na kuzungumza naye. Lakini pia katika kutatua kero za wananchi hakuwaacha salama baadhi ya watendaji wa serikali. Tukiwa wilayani Arumeru katika kijiji cha Bwawani, tukashuhudia mtendaji wa serikali akilazimika kushikiliwa na jeshi la polisi mara baada ya maoni ya wananchi ambayo yalimhusisha yeye na swala la ubadhirifu. Lakini hiyo haitoshi, wako baadhi ya watendaji wa serikali hapa Arusha ambao wamejikuta wakishushwa vyeo kutokana na utendaji wao, lakini wako ambao pia wamejikuta wakipandishwa vyeo kutokana na utendaji wao. Swala la kero limekuwa mjadala kweli kweli, swala la msafara pia limekuwa mjadala kweli kweli, lakini pia ubadhirifu katika miradi mbalimbali, lakini pia komenti mbalimbali katika mitandao ya kijamii nazo pia zinasemaje kuhusu ziara ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda. Kumekuwa na komenti mseto ama unaweza kusema maoni ambayo ni mchanganyiko. Wako wengi ambao wanampongeza kwa staili yake ambayo amekuja nayo ya kutatua kero za wananchi moja kwa moja, lakini wako ambao pia wanaonesha kutoa changamoto kwa namna moja ama nyingine. Lakini yote kwa yote, ukizungumza naye anasema yeye lengo lake ni moja tu, kuhakikisha ya kwamba anamsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutatua kero za wananchi. Ingawa hapo hapo pia katika swala la kero za wananchi wako ambao wanasema hii inamaanisha serikali pengine baadhi ya watendaji hawafanyi kazi yao ipasavyo, na ndio maana kero zinaenda moja kwa moja kwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Kama utakumbuka, kabla ya ziara hii alifanya kliniki ya haki ambako aliwasikiliza wananchi mbalimbali wa mkoa wa Arusha kuhusiana na kero mbalimbali na mashauri ambayo yanawakabili. Lakini pia hiyo haijatosha, bado kero, mashauri ya haki, migogoro ya ardhi inaendelea kuchukua nafasi katika ziara zake. Hayo ndio mambo makubwa ambayo yamejiri katika siku 6 za moto katika mkoa huu wa Arusha, ambapo Paul Makonda bado anaendelea na ziara yake na kuonyesha mandhari ya wilaya hii ya Arumeru.
Ambapo kunapatikana mlima Meru, ambapo hapa Paul Makonda amelazimika kufanya ziara siku mbili tofauti na siku moja moja katika kila wilaya kama ambavyo ilianza mwanzo, kwa maana ya kwamba jana siku ya Jumanne tulikuwa hapa Meru, leo pia Jumatano tuko hapa Meru. Kumbuka kwamba wilaya hii ya Meru ina halmashauri mbili, halmashauri ya wilaya ya Arusha pamoja na halmashauri ya Meru. Hayo ndio makubwa ambayo yamejiri. Nyuma ya mic naitwa Kelvin Rafael Zungu, director ni Jimmy Pro Gallery. Hii ni Meru.